Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tuko salama kabisa, tuna neema ya mvua hii, basi mambo ni mazuri kweli kweli.
Ndiyo, mnajiandaa na mechi yenu dhidi ya chama la wana Stand United ya Championship, robo fainali nyingine hiyo kesho, kwa maana kuitafuta nusu fainali. Mipango yenu msimu huu ni ipi kuhakikisha makombe yote yanasalia?
Mipango yetu ni kushinda michezo ambayo imebakia mbele, na hiyo michezo tunazungumzia michezo ya kombe la ligi kuu ya NBC, lakini pia michezo ya kombe la shirikisho la CRDB.
Ndio.
Hapa mbele tuna mechi ya kombe la shirikisho la CRDB hatua ya robo finali dhidi ya Stand United, na mpango wa club ni kushinda huo mchezo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, kutokana na maandalizi ambayo tutafanya, quality ya timu yetu, twende tukapambane KMC siku ya kesho inshallah tuweze kupata matokeo mazuri.
Okay, mpaka hivi sasa maandalizi yanaendeleaje huko? Pengine hali ya kikosi kuelekea mchezo wa kesho.
Maandalizi yanakwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Wachezaji wengi ambao walicheza mechi iliyopita dhidi ya Azam FC wako fiti. Tulipata injury kidogo ya Pacome Zouzoua, lakini ameshakuwa sawa na amerejea kwenye uwanja wa mazoezi. Wachezaji wengine wote wako fiti, kwa hiyo inampa nafasi mwalimu ya kuangalia nani na nani anaweza kuanza kwenye mchezo wa kesho. Sisi Yanga hatuna mechi ndogo wala hatuna dharau mpinzani.
Ndio. Yeah.
Yote ni mashuhuda kwenye mechi yetu dhidi ya Songea. Tulipanga booster kweli kweli, na lengo ni kupata matokeo mazuri, kwa sababu watu wanalipa viingilio vyao pale. Ukija ukileta mzaha mzaha hivi na nini, unawakosea watu, lakini pia unaikosea heshima nafasi unaoipata kuitumia kwenda hatua nusu fainali. Kwa hiyo yote ambaye atapata nafasi kwenye timu yetu tumempa maelekezo aingie kama tunacheza mechi kubwa dhidi ya timu kubwa. Na ukiangalia Stand United kwa ilivyo championship, sisi tunafuatilia pia championship, ni timu ambayo ina nafasi ya kupanda ligi kuu msimu ujao.
Ndio.
Kwa maana yake haiko hapo kwa bahati mbaya na wala haijafika robo fainali kwa bahati mbaya.
Ndio.
Ni timu nzuri na tunaamini kwenye walichokifanya kwenye championship kitawa motivate kuja kufanya vizuri huku pia kwenye kombe la CRDB. Kwa hiyo tutakwenda tukiwa kamili na hatutakuwa na mzaa wowote kwenye mchezo huu wa kesho.
Kabisa. Umetoka kuzungumza hapo kuhusiana na injury aliyoipata Pacome Zouzoua na amekuwa akikutana na misukosuko pale ambapo anakutana na Azam FC. Hii ni mara ya pili anaumia na anaenda nje tena, lakini wakati huu ukitazama ndio mchezaji tegemeo kwelikweli kwenye kikosi chenu. Sio kwamba ni yeye peke yake, lakini amekuwa na kiwango bora sana Pacome Pedro Zouzoua akiwa na namba bora kwelikweli kwenye kufunga, lakini pia kuasisti. Unasema amekamilika, yuko kamili gado kwa ajili ya mechi hiyo. Anaonekana anaweza kuhandle mechi ya kesho kwa sababu mpaka sasa wananchi wameweka imani kubwa sana kwake.
Inategemea sasa na mpango wa mwalimu na mpango wa mechi ulivyo. Yeye mwalimu akiona mhitaji atampa nafasi. Kubwa ni wanayanga watakiwa wajue kijana yuko vizuri. Sasa kutumika inabakia kuwa mipango ya mwalimu, kwa sababu ziko nyakati Pedro ameshakuwa sawa na kutumika baadhi ya michezo. Kwa hiyo inategemea na plani za mwalimu kuelekea kwenye mchezo husika.
Ndio. Kabisa. Na nimeona Khalid Aucho juzi aliposti kwenye peji yake akasema amewaambia wananchi kwamba muda sio mrefu atarejea uwanjani. Hali yake ikoje? Lakini pia watu wanauliza hapa kuhusiana na Yao Kouassi Attohoula pia. Ndio.
Aucho ana wiki 3 ambazo tumeshatoa taarifa yake, atakuwa nje ya kikosi.
Ndio.
Kwa hiyo ndani ya hizo wiki 3 tutakuja kuangalia sasa mwenendo wake kama ameshakaa sawa au hali ibakia vile vile kuongeza wiki nyingine.
Kabisa. Na mara baada ya mechi yenu dhidi ya Stand United, safari ni Unguja bila shaka.
Hapana, safari ni kuelekea Manyara kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate.
Oh yes. Fountain.
Baada ya hapo ndipo tutaelekea Zanzibar.
Yeah. Zanzibar. Sawa. Na Ali, kabla hujaondoka, Yao Kouassi vipi? Yao Kouassi Attohoula.
Yao bado nafikiri mpaka mwisho wa mwezi huu wa 4 ndio tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kujua hali yake.
Ndio. Okay. Mimi nikushukuru sana na niwatakie kila la heri katika maandalizi yenu ya mechi ya kesho.
Asante.
Yes, ni ofisa habari wa klabu Young Africans Ali Shabani Kamwe, kama unamsikia yuko hai hai kweli kweli. Anakimbizana kimbizana wakati unasikia anadokezwa bwana, twende tuondoke tukimbie, wanawai. Bila shaka watakuwa na